Atatbiqu biduni tandhiri wa in najaha fayasubu i'adatuhu wa tikraruhu. Utekelezaji uliokosa ubunifu wa kinadharia, hata kama utafaulu, ni ngumu kuurudia tena mara ya pili kama vile ulivyofanya mara ya kwanza, utoe natija kama zile ulizotoa, unless wewe ulikuwa una mfumo wa kinadharia, ndio utarudia ufuate mfumo ule ule. Yasubu naqluha, wewe uliofaulu sio tu huwezi tena kuurudia, huwezi tajruba yako kumpa mwingine. Kuwe mtu aloyua lugha kama hawatua guide, hakwenda skuli, hakwenda chochote, ameteremka kazini tangu jambo jambo mpaka amepata ile what your name, ha? Amesonga songa, where are you going, nini nini. Ukishtuka amekuwa ukizungumza Kiingereza kama Waingereza. Ukizungumza, mpe mwanafunzi huyu, mwambie msomeshe naye Kiingereza. Yeye hakwenda skuli wala klasi wala kushika choo. Yeye ameteremka ground, imetangamana, mara huya Mtaliani, mara huya Mfaransa, mara huya Mparis. Ukishtuka huzungumza lugha tatu nne, ambia very good, hii tajruba yako ya hini, alampe na mwendani wako. Kwa nini hawezi kumpa? Kwa sababu yeye hakuipata kupitia muongozo wa kinadharia, yeye ameiokota tu. Na ndio watu wengi hufeli hapa. Kuna baadhi ya successful za watu hazina ubunifu wa kinadharia, kisha huwaambia na wendani wao fuatani sisi. Very dangerous. Nasikia mtu bana, mimi sikusoma darasa la sita, sasa yao milionia. Sasa na nyinyi msipotezeni wakati wenu, hatani kusoma mtakuwa milionia nyote. Mmenielewa jamani? Ni vizuri. Ziko lugha hizi, kwenda skuli, mkirudi mkiangata mitabu bwana, sijui umefanya digrii ya kwanza, mwangalie fulani amefaulu kwenye maisha, tap tap. Yeye mwenyewe ule alofaulu hajijui alifika vipi pale alipofika. Sikatai, kuna matokeo fulani ya kimaisha hutokea hayakaririki kwa mtu mwingine. Hata baba hawezi kumkaririshia kijana.